Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa pete za Babu Haji, pete mpya. Huyu bwana ndiye mwenye kumiliki hizi pete zetu, pete ngeni, pete mpya. Wewe bwana tulie basi. Yeah. Acha ujinga. Acha ujinga. Unaona, huyu ndiye mwenye kumiliki hizi pete zetu, na pete hizi niliwaambia una uwezo wa kuitumia kwa kuvuta mali au kuleta pesa, umeona, lakini unatakiwa ujipange. Umeona, unatakiwa ujipange kwa sababu kiumbe huyu yeye anapokuwa amewasili basi huwa haji kwa sura hii au kwa picha hii. Anakuja kwa picha nyingine ambayo ni kubwa kabisa. Umeona, anaweza akaja kwa umbile la mdudu mmoja mkali sana. Umeona, hizi ndizo pete zetu. Wewe tulia, nimekwambia. Kwa hiyo hizi pete zinapotengenezwa basi huwa zinawasilishwa pamoja na huyu kiumbe. Huyu anaitwa Sawaka, huyu anaitwa Sawaka, na huyu Sawaka ndiye anayezitembeza hizi pete au kuweza kuvuta dinar au furus au pesa au kuweza kumwagiza mahali popote kwenda kufanya jambo la aina yoyote. Na pia vile vile kuna kibatari ambacho anakiandaa kwa ajili ya kuweza kumuita kiumbe kwa haraka haraka na akaweza kufika. Kwa hiyo hizi pete mmiliki wake ni kiumbe huyu. Utakuta kuna sehemu katika kitabu chake pameandikwa ya Maimun, lakini anayemiliki zaidi ni huyu bwana ambaye utataja jina la Jabar kwa ajili ya kumuita. Lakini sio kwamba wewe tulia basi na wewe tulia, nimekwambia kaa hapa. Umeona, sio kwamba kila anayemiliki pete hii ana uwezo wa kuweza kumuona nyoka huyu, isipokuwa utakapotaka sasa wewe kwamba nataka kumuwasilisha huyu nyoka, basi unaweza ukamwakilisha kwa wale ambao wanaotaka kuvuta nini, kuvuta mali. Wewe tulia, kuvuta mali. Tulia wewe, kaa hapo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa huyu kiumbe yeye anakuja kama kiumbe tena anakuwa ni mkubwa zaidi mara 20 ya huyu, na anapokuwa amefika basi muombe abadilike arudi katika sura ya ubinadamu ili kusudi muweze kuweza kuelewana. Nafikiri katika clip iliyopita nilikuelekezeni jinsi ya kuweza kuinyanyua hiyo pete yako, ina uwezo wa kunyanyuka, na jinsi ya kuweza kumuita huyu nyoka. Basi unaweza ukafanya hiyo kazi wewe mwenyewe na ikafanya. Mlogo wake ni huu hapa ndio ulogo wake. Huu hapa ndio ulogo wake. Kwa hiyo hii kitu ndio imeingia katika pete hiyo kwa nyuma ili kuweza kuipa nguvu pete zako. Asante sana. Asante sana ndugu zangu. Kwa hiyo pete hii wengi walikuwa wanauliza gharama yake. Pete hii inauzwa 700,000 mpaka zitakapokuwa zimeisha hizi za mwanzo inauzwa 700,000 lakini unaweza ukatanguliza 500,000 alafu ikaja ukamalizia hiyo 200,000 ambayo inayobaki ya nyuma. Asante sana na uwahi pete kabla hazijaisha. Vitu vizuri vikiisha mnaanza kuvitafuta. Thank you very much for watching. So dangeni. Thank you. Goodbye. Wameja sana. Na pia vile vile usije ukapigwa. Hii ina pentagram yake ambayo cycle yake ndio hii. Cycle yake ndio hii hapa. Hii cycle ndio ya kuweka katika kila aina ya jambo yote. Kuita mpenzi utatumia sako hii, katika biashara utatumia sako hii hii, katika kuondosha maradhi mabalaa utatumia sako hii hii, katika biashara na mvuto utatumia sako hii hii. Asante sana. Thank you very much. Goodbye.